Ndugu zangu katika iman, al-ibtilaa sunnat Allahi jariya fi khalqihi, fahunaka man yubtala bidinihi au ni'ma au marad au dhiqi fi sadrihi au dhiqi fi rizqihi, wa hunaka anwa' al-ibtila. Laqad qada Allahu azza wa jalla ala kulli insani nasibuhu min al-bala'i. Faqala Allahu azza wa jalla inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Ndugu zangu katika iman, al-ibtilaa sunnat Allah jariya fi khalqihi, mitihani ni mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliokuwa ametuumbia waja wake katika ulimwengu huu. Wako miongoni mwetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani katika dini, na wako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani wa adhabu, bali wako ambao Allah aliyokuwa amewapa mtihani kupitia neema mbalimbali, na wako ambao waliominywa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawapa mtihani kupitia riziki zao, na wako ambao waliopewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maradhi ya namna kwa namna. Yote haya ndo lengo la kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni mimi na wewe kupewa majaribio, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi, haka tumemuumba mwanadamu kutokana tone la manii lilochanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Lengo la kuumbwa nabtalihi, ili tumpe mtihani. Faja'alnahu sami'an basira, tukampa nyenzo muhimu mno za kuweza kupambana na mtihani huu, tukamfanya awe mwenye kuona haki na kuona batil. Faja'alnahu sami'an basira, awe mwenye kuona haki na mwenye kuona batil, kisha akawa mwenye kusikia haki na mwenye kusikia batil. Kisha thumma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Baada ya kupewa nyenzo zile, kisha Allah akamfanya mwanadamu kuwa ni mukhayyar. Allah akamfanya mwanadamu huyu huyu amekampa mtihani, Allah akamjalia kumpa matashi, matakwa, khiari katika nafsi yake, imma shakiran wa imma kafura. Imma atakwenda katika mwenendo ule ambao alioutaka Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mwenye kufaulu, na imma mwenye kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mwenye kukhasirika katika maisha ya duniani na kesho akhira. Faminhum man sayafham hikmatullahi alayhi, wako miongoni watakaojua kwamba hii mitihani anaoipata ni hekima aloitaka Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Fayuhawanu alayhi al-amr, Allah analifanya jambo lake kuwa ni jepesi la mitihani iliyokuwa naye, mitihani aliyokuwa nayo Allah anamjalia moyo wa kutahammal mikiki mikiki ya mitihani ile. Allah anasema waman yu'minu billahi yahdi qalba, yule ambaye mwenye kumwamini Allah baada ya kupata mitihani ile, Allah anauongoza moyo wake kwenda kwenye haki, hawezi kuteleka. Wa minhum, na wako miongoni mwao, sayajza wa yatasakhat, anahisi tabu, dhiki, balaa, msukosuko imempata, anakasirika. Fayazdadu al-amru su'an alayhi, huyu mtu jambo linakuwa dhiki kila kukicha, Hana makhraji mtu huyu, ni dhiki kwake yeye, kwenda na kurudi kwake yeye ni dhiki. Ikhwani fillah, hii ni mwenendo aliotuwekea Allah katika ulimwengu huu. Wako watu watapewa mitihani katika upande wa dini kama waliopewa mitihani wale ambao waliokuwa wamepita. Allah subhanahu anatuambia, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhani watu kule kusema kwao kwamba sisi tumemwamini Allah, sisi ni Waislamu, wasipewe mitihani? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, walipewa mitihani waliokuwa kabla yao katika upande wa dini. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah alipotoa mitihani ili ajue ni kina nani ni wa kweli na kina nani ni waongo katika dini. Bali ndugu zangu katika imani, hadithi iliyopokelewa na Imamu Ahmad na wengineo na Muslim na wengineo, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sayati ala nasi zaman, itakuja nyakati kwa watu, alqabidh ala dini kalqabidh ala jamra, yule mtu ambaye mwenye kwenda vizuri na dini yake akawa ni mutadayin, mwenye kufanya ibada vizuri, ana madhari ya Uislamu unavyotaka, wakati huo itakuwa ni zama za fitna. Kule kushikamana wakati huo na dini yake, kalqabidh ala jamra, ni kama anayeshika kijinga cha moto, kwa maana misukosuko inayomwijia katika upande wa dini ni kana kwamba kama vile ambavyo kule kuendelea kuwa katika msimamo katika dini yuko kwenye hatari, kama vile ambavyo ameshika mikaa ya moto. Akiwa anafanya ibada vizuri, ataonekana katika sura nyingine kwamba ni mtu mwenye siasa kali. Bali mtu huyu akienda vizuri na mwenendo, akawa multazim katika dini yake, mavazi yake yakiwa sawasawa, huyu ataonekana katika sura nyingine katika jamii kwamba ni mtu ambaye Allahumma, huenda mpaka ambaye huyu ni irhabi, ni mtu terrorist, ni gaidi huyu. Kwa nini? Ana msimamo katika dini kulingana na mafundisho ya Uislamu yanavyotaka. Maana yake kila analolifanya la kumridhisha Allah halipendezeki katika jamii, si jamii ya nje ya Uislamu, hata ndani ya jamii ya Uislamu wanamuona kwa sura tofauti. Na Allah anaweza kuleta mitihani katika nyanja mbalimbali katika upande wa dini. Mfano, mitihani ya kuweza kupambanua baina sadiq wal kadhib. Allah anatukumbusha neema iliyokuwa kwa waumini na hasa kwa masahaba na juu ya ummati Muhammad. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum, enyi ambao mliomuamini Allah, kumbukeni neema za Allah zilizokuwa juu yenu. Neema ngapi? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkihesabu neema moja moja hamwezi kuzimaliza. Allah anawakumbusha masahaba, kumbukeni neema ya Allah iliyokuwa juu yenu. Idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha, kumbukeni enyi masahaba mlokuwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pindi katika ghazwatil ahzab yalipokuijieni majeshi ya ulimwengu mzima, wakati huo yakauzunguka mji wa Madina kutaka kuwamaliza nyinyi na kuumaliza Uislamu. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, lakini Allah kwa yale waliokuwa wanayafanya Allah alikuwa anayaona. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar Wa balaghatil qulubul hanajira watadhunnuna billahi dhununa. Pindi haya majeshi yalivyokuja, yalikuja majeshi ya mbali na majeshi ya karibu, yote haya yaliwazunguka nyinyi kutaka kuwamaliza, hali iliyowapelekea masahaba kiasi ambacho macho yao yalikuwa yamekodoka kwa hofu na nyoyo zinakurubia kutoka, kila mmoja anahisi umauti uko mbele yake kwa uwingi wa maandalizi na jeshi la mbele yao, mbele ya maadui. Ilivyofika hali ile, watadhununa billahi dhununan, hapo tena ndugu zangu katika imani, zikaanza dhana juu ya Allah, dhana mbalimbali, dhana mbalimbali. Tumedanganywa, hali hii ikoje, tukoje hivi? Kila mmoja ana dhana yake. Allah anasema hunalika btuliyal mu'minun, hivyo wakati huo walitingishwa, walipewa mtihani waumini. Hunalika btuliyal mu'minun wazulzilu zilzalan shadida, wakatingishwa kweli kweli. Ulipotokea mtihani huo, angalia kipimo cha mtihani katika upande wa dini. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, pindi wakati huo waliposema wanafiq na wale ambao wenye maradhi ya nyoyo, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, yale alotuahidi Allah na mtume wake hivi leo katika hali tunayoiona hakuna isipokuwa ni udanganyifu mtupu, ni uongo mtupu. Lakini hawa ni katika upande waliokuwa waongo wanafiki. Waumini wa kweli, Allah anasema walamma raa almu'minuna alahzab, pindi waumini walipoona mkusanyiko wa majeshi juu yao, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hii ndiyo ahadi ambayo Allah aliyokuwa ametupa, wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na Allah na mtume wake wamesema kweli. Wama zadahum illa imanan wa tasliman, haikuwazidishia wakati huo isipokuwa ni imani ya kweli katika dini na msimamo katika dini mpaka wanakutana na Mola wao. Huu ni mtihani ambao inaweza ikawapata watu kwa sababu ya wao kushikamana na dini. Ndugu zangu katika imani, qad yati ibtilah, inaweza ikaja mtihani kwa mtu. Allah kampa mtihani kwa sababu ya maradhi alokuwa nayo. Maradhi, akikosa mtu subra katika upande wa maradhi alokuwa nayo, basi wallahi ni mtihani kwake yeye, kwa sababu mtihani wa maradhi haufungamani na yeye mwenyewe anayeugua peke yake, bali unafungamana na hata na wale wenye kumuuguza. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah anapowapenda waja wake huwapa mitihani, misukosuko. Wakasema wanazuoni, mitihani ya maradhi ni mitihani ambayo ni mizito anapokosa mtu subra. Faman radhiya falahu ridha waman sakhita falahu sukht, anayeridhia mitihani ile na Allah anamridhia, na mwenye kukasirika akaenda tabu akaona dhiki akawa kadha, na Allah naye anamchukia katika lile jambo. Allah anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu kwa Mola wake lakanud. Alkanud ayuha alikhwa, ni nani huyo ambaye leo tunamsoma kila siku tunamsikia imam au sisi tunafungua msahafu? Nani kanud? Wanasema alladhi, ni yule ambaye alladhi yaidu almasaib wa yansa ni'amillahi alayhi, ni yule mtu ambaye anahesabia siku zote matatizo, hakumbuki ile neema ambayo Mola wake aliyokuwa amemruzuku nayo. Neema anaisahau, lakini yeye Kumbuka lile moja au mawili ambayo aliyopata yanaondosha sura yake yote aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, kana ahadu min as-salaf abras aqra wa a'ma. Mmoja katika wasalaf walopita, waja wema walopita, alikuwa abras albadan, albino, mwenye maradhi ya ngozi. Aqra ras, ni mtu ambaye kapewa mtihani na Allah katika nywele, hana nywele kutokana na maradhi. Wa a'ma ainaihi, pamoja na yote hayo hana macho mawili ambao Mola wake ampa mtihani wa maradhi hayo. Wa mashlul qadamaini wal yadaini, mikono imebabuka babuka kutokana na maradhi, na miguu kadhalika, ni miguu hawezi kutembea kutokana na maradhi. Lakini mitihani alokuwa nayo hiyo, ananyanyua mikono anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtuliya bihi kathiran mimman khalaqa wa faddalani tafdila. Namshukuru Mola wangu ambaye aliyenipa afya na akanifadhilisha kutokana na wale wengi aliowapa mitihani, akanipa mimi ubora huu, akanijalia mimi. Mmoja katika watu alivyomsikia akasema, ant, wewe a'ma abras aqra wa mashlulu yadaini wal qadamaini, hivi wewe unayesema maneno haya kwamba Allah amekuponya, Allah kujalia neema ya afya, ni wewe ambaye ninayekuona mwenye sifa ya kipofu, sifa ya maradhi ya miguu na mikono, sifa ya kuwa huna nywele kutokana na maradhi, sifa zote wewe ndiyo unayesema tamshi haya. Akasema waihaka ya rajul, ole wako wewe, Allah ja'alani lisanan dhakira, mimi siangalii macho, siangalii miguu yenye kuvimba, siangalii mimi kuota nywele kipara, siangalii haya mimi, siangalii mikono yangu kubabuka. Anasema namshukuru Mola wangu ambaye aliyejalia ulimi wangu wenye kumtaja yeye. Wako wangapi wana ndimi za ajabu, hajawahi hata siku moja kuugua ugonjwa maradhi ya ulimi, lakini yeye na dhikri ni kama vile mfano yeye na maiti. Wako wangapi? Huyu anasema Allah amenijalia ulimi wenye kumtaja yeye, wa qalban khashi'a, na moyo wenye kumuogopa yeye, wa kumnyenyekea yeye, wa badan ala albalai sabira, namshukuru Mola wangu pamoja na maradhi katika mwili wangu, lakini kanijalia kitu muhimu, kitu ambacho cha kuwa na subira kutokana na mtihani katika mwili wangu. Sisi leo tofauti. Allah anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Ama mwanadamu pindi Mola wake anapomneemesha kwa neema mbalimbali, akamruzuku kwa namna mbalimbali, husema alhamdulillah, Mola wangu kanikirimu, Mola wangu kanineemesha. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa, pale ambapo mwanadamu huyu huyu anapokunjwa riziki yake ikaanza kuminywa, alikuwa ana hela, alikuwa tajiri, lakini anapominywa kidogo tayari misukosuko anayo, balaa kwenye jamii. Kwa nini? Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan, Mola wangu ameniacha, kanisusa, mabalaa, tabu. Hakumbuki yale ya nyuma aliyokuwa nayo, anaangalia ya mbele anayomkuta nayo. Allah anasema wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, na kuna watu ummati Muhammad Wenye kumwabudu Allah pembezoni pembezoni mwa ncha ya dini, huko huko. Fa in asabahu khairu tuma'anna bi, anapopata kheri ni mtu raha mustarehe, ametulia. Wa in asabatuhum fitna, inapomkuta mitihani ya fitna za mali na kadhalika. Wa in asabatuhum fitna inqalaba ala wajhi, anageuka sasa, anageuka, anaacha kuwa katika msimamo, anaanza kuwa katika mabalaa, katika misukosuko, katika mitihani. Sakhira dunya wal akhirah. Mtu huyu wa sampuli hii ambaye kapewa mitihani hakuweza kuitahammal, amehasirika duniani na akhera. Wadhalika huwa alkhusranu mubin, huko ndo kuhasirika kulikuwa kubaya zaidi. Hii ni mitihani ambayo inaweza ikampata mtu kupitia katika upande wa maradhi na katika upande wa mali. Bali ndugu zangu katika imani, mitihani inaweza ikamkuta mtu ma baina alhini wal akhar, au baina ya mtu na mtu, au baina ya jamii kwa jamii, wao kwa wao katika muamala wakawa ni mtihani. Bali ndugu wa familia moja au ndugu wa jamii moja au Waislamu kwa ujumla, Allah kajalia mtihani, mimi na mwenzangu, mwenzako na mwenzio, wakawa ni mitihani, wakawa ni mtihani. Kipimo cha kutafuta pepo ni huu mtihani wa muamala ambao watu wanaishi, pengine wanasujudu msikiti mmoja, pengine wanafunga saumu wakati mmoja. Allah anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun. Allah amejalia baina yenu nyinyi, nyinyi kwa nyinyi kuwa ni mtihani. Kuna pepo mbele, atasbirun, mtasubiri ili kuingia kwenye pepo ya Allah. Kuna watu wameumbwa, lengo ni kufanya majaribio tu katika ulimwengu huu, mitihani. Lazima tufahamu na kuamiliana na watu wa namna hii ili kuangalia mbele maisha ambayo yaliyobaki kwetu sisi. Ni maisha ambayo kama hatuamiliana katika misingi ya sheria, basi bila shaka tutakuwa tumefeli katika mtihani, kwa sababu tumeumbwa kupewa mtihani. Allah akataja baina ya vitu viwili akatupa mtihani aliposema alladhi khalaqa almauta walhayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ambaye aliyeumba kutokana na mauti na uhai, kisha baina ya mauti na uhai hapa katikati tunapopumua mimi na wewe, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Allah awape mtihani nani ambaye atakayekwenda vizuri katika mwenendo. Ndugu zangu katika imani, mtihani unaweza ukaja kwa adhabu, adhabu, adhabu. Allah anaweza kuleta mtihani kwa kutupatisha adhabu, ya billah, mtihani wa adhabu. Katika hadithi ya Uqba ibn Amir iliyopokelewa na Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya wa huwa muqimu ala ma'sihi fa inma dhalika minhu istidraj. Ukimuona Allah amempa mtu katika hii dunia, katika hii dunia mambo mbalimbali anayoyapenda, hali ya kwamba bado amekita kwenye maasi mtu yule, basi we fahamu kwamba istidraj, mtihani.
Allah anampa majaribio. Allah anampa majaribio. Inawezekana kwa mtu. Ndio maana leo ndugu zangu katika imani, anaweza Muislamu akalala njaa kwa kukosa luqma, tonge moja tu la kustiri, akaamua kulala njaa, kakosa. Lakini ukiangalia upande wa pili, watu ambao mtu anaweza kusema na hakuna Mungu, ukashangaa anaweza kulalia godoro la pesa. Kwa nini? Istidraj, mtihani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisoma aya hii, na ambao mimi na wewe tunaweza kuwa ni katika mitihani. Falamma dhukiru, Allah anasema kwenye sura An'am, falamma nasu ma dhukiru bih fatahna alaihim abwaba kulla shay'in. Baada ya kusahau yale yote ambayo waliokumbushwa neema mbalimbali katika ummati Muhammad, wakawa wamepewa mitihani, walivyosahau haya, Allah anasema tukawafungulia kutoka mbinguni mali, tukawafungulia neema mbalimbali baada ya kukumbushwa. Sasa baada ya hapo ilikuwaje? Falamma nasu ma dhukiru bi fatahna alaihim abwaba kulla shay'in. Kisha baada ya hapo Allah akaleta gharka la adhabu, kila walichokuwa nacho hakina baraka. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa sallam fastaghfiruhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu katika imani, tufahamu tumeumbwa kwa mitihani, bali hata kule kufiliwa, kuondokewa na mali na kadhalika, mambo mengi yataka turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukawa tumefundishwa tunapopewa mitihani na mikiki mikiki, kuna neno ambalo kama mwenye kutamka anakuwa anatamka kwa subira ya hali ya juu, Allah tabaraka wa taala anampa bora kushinda kile kilichoondoka. Hata mtu anapofiwa, Allah amejaalia lau mtu atakuwa na imani ya kweli, basi bila shaka Allah anampa bora kushinda kile. Rawa ashabu sunan min hadithi Ummu Salama radhiyallahu anha, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min muslim yusibuhu ma min muslim tusibu almusiba thumma qala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Hakuna muislamu yoyote ambaye yusibu ma min muslim, hakuna muislamu yoyote yusibu almusiba, akapata mtihani. Maana msiba sio kufiwa, msiba maradhi, msiba kuwa na mtawala dhalim, msiba ni kuwa kupungukiwa kwa mali, msiba ni kufiliwa, msiba njaa, msiba wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, msiba walju'i wa naqsi min alamwali wal anfus wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hayo yote ni aina ya misiba. Akasema inna lillahi, haka sisi ni wa Allah subhanahu wa inna ilayhi rajiun, na kwake yeye Allah ndio tutarejea, vyote vitarejea, vyote. Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola wangu nipe ujira katika msiba wangu na unipe mbadala kilichokuwa bora kushinda kile. Anasema Ummu Salama, Falamma mata Abu Salama, pindi alipokufa Abu Salama ambaye alikuwa ni mume wake wakati huo, qultu, asa nikasema, ayul muslimin khairu min Abi Salama, nani katika Waislamu ambaye ana ubora kumshinda Abu Salama? Awwal baiti hajara ila Rasulillah sallam, nyumba ya mwanzo kuhama kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona ufadhila na ubora wa mume wake Abu Salama wakati huo. Asa qultu thumma qultu, kisha nikasema hii dua ambayo Mtume alikuwa akatufundisha, fa akhlafa Allahu li Rasulullah sallam, Allah kanipa aliyekuwa bora ambaye alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tufahamu tuko katika zama ambazo muamala wetu wataka subra ya hali ya juu. Maisha tunaoishi yataka subra ya hali ya juu, kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya mtihani. Na mitihani, ndugu zangu katika imani, inaweza ikaja Allah mwenyewe akaleta mtihani kwa mja wake direct, moja kwa moja, bali Allah anaweza kuleta mtihani kupitia kwa sisi kwa sisi, ikawa ni mtihani. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, Allah kaja baadhi yenu kwa baadhi yenu kuwa ni fitna. Atasbirun, je, mtakuwa mna subra ya mikiki mikiki ya kuweza kushinda mitihani hii? Kwa ili mmoja wetu awe mwenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima moyo wake uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo anapopatwa na misiba ya namna kwa namna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma alif bayna qulubina. Allahumma alif bayna qulubina. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul as-salam wa najina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa azwajina wa dhurriyyatina برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.